Viongozi na raia kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu mgogoro mpya kati ya Marekani na Iran. Hii ni baada ya Rais Donald Trump kwa kutumia ukurasa wake wa Twitter wenye maandishi ya herufi kubwa kutoa onyo kali dhidi ya Jamhuri ya Iran kwamba Iran isirudie kutoa vitisho kwa Marekani, la sivyo itapata madhara makubwa. Ikulu ya Marekani imesisitiza kwamba Rais Trump alitoa ujumbe huo kujibu matamshi ya kiongozi wa Iran Hassan Rouhani kwamba Trump asicheze na mkia wa simba, na kuongeza kwamba mzozo wa Iran utakuwa ni mara ama mama ya vita vyote. Mwamoyo Hamza anaripoti zaidi.
Ikiwa ni wiki moja tu tangu bunge la Marekani Congress kuonyesha kutoridhishwa kwake na mkutano wa Rais Trump na Rais Putin wa Russia, Jumapili Rais Trump alizusha hoja nyingine kwa kuionya Iran kuwa isiitishe Marekani tena baada ya Rais wa Iran Hassan Rouhani kumwonya Rais Trump kuhusu sera za Marekani dhidi ya nchi yake. Kupitia ujumbe wa Twitter, Rais Trump alionya Iran kutotishia tena Marekani, ama sivyo watawajibika kwa kiasi ambacho hakijawahi kutokea katika historia. Maandishi ya Rais Trump yalikuja mara baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kuonya kuhusu viongozi wa Iran akiwafananisha na kundi la mafia, huku akiahidi kuwasaidia wananchi wa Iran ambao hawaridhishwi na serikali yao.
The level of corruption and wealth among Iranian leaders shows that Iran is.
Kiasi cha rushwa na utajiri wa viongozi wa Iran unaonyesha kuwa Iran inawatawaliwa na watu wanaofanana na mafia kuliko serikali.
Akihutubia Wamarekani wenye asili ya Iran katika jimbo la California, Pompeo alisema Rais Rouhani na waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif, ambao walifanya mazungumzo ya nyuklia na Marekani pamoja na nchi nyingine tano, kuwa ni watu wanaoweka mbele kama kioo na huku nyuma yao kukiwa na watawala wanaojulikana kama Ayatollah.
And it's more important than ever now to refute the regime's lies and Right now, the U.S. Board Broadcasting Board of Governors is taking new steps to help Iranians get around internet censorship as well. The BBG is launching a new 24/7 Farsi language TV channel.
Ujerumani imeiomba mazungumzo ya amani kufanyika kati ya Marekani na Iran, ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Christopher Berger alisisitiza kuwa vitisho vya matumizi ya silaha havisaidii katika migogoro.
Wir setzen auf Gespräche und auf Dialog und wir
Tunaunga mkono mazungumzo na tunaomba pande zote zikutane na kuacha vitisho vya vizuizi na silaha.
Mjini Teheran kwenyewe wananchi wametoa maoni yao kuhusu suala hilo ambalo limetawala katika vyombo vya habari vya nchi hiyo. Jumatatu, ikulu ya Marekani kupitia msemaji wake Sarah Huckabee Sanders ilisema sababu ya Rais Trump kutoa ujumbe wa Twitter ilikuwa ni kujibu matamshi ya Rais Rouhani.
The president's been, I think, pretty.
Nafikiri rais amekuwa makini na lugha yake kwa Iran tokea siku ya kwanza. Alikuwa akijibu matamshi ya Iran na ataendelea kuwa makini na usalama wa Wamarekani.
Marekani imesisitiza kuwa itaendelea kushawishi nchi zinazonunua mafuta kutoka Iran kupunguza ununuzi wake na kuacha kabisa kununua mafuta ya Iran ifikapo Novemba mwaka huu.